Jumapili kuna dabi ya Kariakoo.
Rai yako muhimu.
Nafikiri ni kwa mara ya kwanza Simba na Yanga wanakutana wakiwa wote wapo quarter final ya CAF Champions League, moja mwingine shirikisho. Unafikiri tutaenda kuona ile ladha ambayo walionyesha kwenye mashindano ya CAF?
Of course, ni moja kati ya mechi ambazo siku zote dabi za Simba na Yanga huwa ni 50 kwa 50. Isipokuwa sasa hivi utofauti uliopo ni kwamba timu zote mbili zipo katika hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini pia na michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambayo vilabu hivi vimeiweka na vimeithaminisha ligi kuu ya NBC Premier League, kwa sababu tumezoea akina Raja, akina Wydad, akina El Merreikh, akina El Ahly ndio wamekuwa wakikutana katika hatua robo finali wenyewe kwa wenyewe labda, au yani wameweza kuingia wote wawili au watatu wanaingia wote robo finali, wanaingia hadi nusu finali. Lakini kwa msimu huu timu mbili zote kuingia kwenye robo finali katika michuano hii ya kimataifa ni moja kati ya kitu ambacho kimeithaminisha ligi yetu. Lakini kwa hiyo katika mechi ijayo hii ya dabi ya Jumapili ni moja kati ya dabi ambayo aina ya yani style of play inaonekana kabisa kwamba kwa approach za makocha wote wawili wataingia na approach ambazo ndizo watakazozitumia katika mechi za kimataifa, na ndio sababu possibility ya mechi hiyo kucheza kuwa ni mechi ya wazi ambayo ni open play, kwa sababu mechi za kwanza wote wanacheza nyumbani. Kwa hiyo kwa Yanga wataingia kwenda kujaribu namna ambavyo watacheza na Rivers, hali kadhalika Simba wataingia kujaribu namna ambayo watakuwa wanacheza na Wydad, kitu ambacho kinaonyesha kabisa hakuna mtu ambaye atakayekwenda kudefend. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli ni very tactical, ambayo una uwezekano mkubwa sana wa kufungwa magoli. Yani sio mechi ambayo inaweza kutoka bila bila, kwa sababu kila timu inaonekana itacheza mchezo wa wazi, yani open play.
Tunaweza tukaona kwa aina ya uchezaji huo tukashuhudia magoli mengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa jinsi ilivyo, yani magoli, possibility ya kufungwa magoli ni kubwa, kwa sababu kila timu itaingia pale kwa ajili ya kwenda kufunga. Na ukiangalia kwa timu zenyewe, ndio Simba anaongoza kufunga magoli kwenye ligi kuu mpaka sasa ndio anaongoza, lakini of course tofauti ni magoli, nafikiri tofauti ni magoli 10. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba kila timu yani ina strength kwenye kufunga magoli pia. Ndio kwenye orodha ya kufungwa magoli Yanga ndio inaongoza kwa kutokufungwa magoli mengi. Kwa hiyo pia yeye yuko strong pia kwenye eneo ambalo la kudefend. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha yani balance of play. Ukiangalia huyu hapa anaweza kuwa na advantage kwenye kuattack, lakini huyu ana advantage kwenye kudefend, kitu ambacho kinaonyesha bado kuna mazingira ya 50 kwa 50. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa timu zote mbili sidhani kama kocha yoyote anaweza kaingia na approach ya kwenda kudefend zaidi ya kwenda kushambulia.
Unadhani mechi hii itaenda kutoa majibu ya kuelekea robo finali ya timu zote mbili?
Of course siku zote kwa sababu ina mechi hizi za Simba na Yanga huwa zina psychological impact, yani huwa zina kuna positive au negative kisaikolojia. Kwa hiyo matokeo chanya huwa yanakuwa na impact kubwa sana kwa next match, lakini pia negative, matokeo ambayo waga ni negative huwa yanakuwa na negative impact kwa timu iliyofungwa sana. Tegemeana na maandalizi ya kisaikolojia ambao kocha huwa anakuwa amewaandaa wachezaji, lakini unapokuwa umeshinda katika mechi kama hizi, mara nyingi sana huwa unakuwa unanufaika hata kwa mechi zijazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila kocha, kila benchi la ufundi lazima watakuwa wameconsider hiyo, na ndio sababu unasema hii mechi possibility ya kufungwa magoli, yani ya kupatikana magoli ni kubwa sana.
ALLY Mayay, umecheza Yanga muda mrefu, nataka kwa ulea mwembamba sana ututofautishie Baleke na Mayele kitaalamu.
Sasa of course wote ni washambuliaji ndio, ingawa siku hizi nilisha retire kwenye eneo la uchambuzi, lakini wote ni washambuliaji ambao wameonekana kuwa na instinct za kufunga. Unajua kufunga magoli ndio, yani ukiangalia determination, yani mtu unajua waga unamsoma kwa kumuangalia. Yani mtu mwenye dhamira huwa anaonekana kwa kumwangalia. Yani ukimwangalia tu unaona dhamira yake ni nini. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa tabia hiyo wanaonekana, ingawa ndio kwa Fiston Kalala Mayele tayari hiyo confidence anayo, kwa sababu Fiston Kalala Mayele huwa inafika hatua anajiona kama vile yani anadaiwa, yani kuna mshambuliaji ambaye psychologically yani anadaiwa kwamba mimi nina deni la kufunga. Kwa hiyo mara nyingi commitment huwa inakuwa kubwa kutokana na trend ya matokeo. Kwa hiyo kwa Baleke naye pia kwa tabia anayo, lakini na yeye ndio yuko anataka kuanza kutengeneza hiyo yani psychological impact ambayo itamjengea kama vile alivyoanza Fiston Kalala Mayele, ambaye sasa hivi automatically yeye akiingia anajua kabisa mimi ninadaiwa deni la kufunga. Kwa hiyo determination huwa inakuwa kubwa zaidi kutokana na deni hilo ambalo yeye mwenyewe kajivisha.
Hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mara ya mwisho kwenda ama kushuhudia mchezo Simba na Horoya, baada hapo tumeona uwanja umefungwa.
Yeah.
Ukoje? Mashabiki wanatamani kuona na kusikia kutoka kwako.
Of course uwanja hali ni nzuri, hali ni nzuri, na kwa sababu ni mechi ambayo inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao of course ndio unazungumzia maboresho makubwa yale, bado haianza maboresho makubwa. Kuna maboresho ya kawaida yale ambayo yamefanyika kwa baadhi ya huduma za kijamii, lakini maboresho makubwa yale ambayo yatakayofanywa kwa ajili ya Africa Super League yanaweza kaanza mwezi wa 5, ambapo yatasimamiwa na shirikisho la mpira Barani Afrika CAF ndo atakayofanya, ambayo pitch yatagusa maeneo mengine, masuala ya media kule, anti-doping room, maeneo mengi ambayo yatafanyiwa maboresho, lakini maboresho hayo makubwa uwanja utasimamishwa kabisa. Lakini kwa mechi hii hapa hapana shaka huduma zote za kijamii zinapatikana kwa sababu ni mechi ambayo imo ndani ya mamlaka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ni mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League.
Asante.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.